Ninkuliliza. Eleza shida yako. Nimekuonea ukiwa mbali sana. Kasongo e. Ata. Ugalilaga. Kasongo e. Ata. Ugalilaga. Nakusikiliza.
Bwana mganga, mimi nimekuja.
Naam.
Hali yangu ni mbaya. Kule dukani kwangu mambo yamezidi kuwa mabaya. Hapa nilipo nina marejesho, mikopo kila kona na biashara haifanyiki kabisa. Naomba unisaidie na sijui shida ni nini kabisa.
Mzene mzene. Wenzako wamenyea biashara yako. Nia na mazumuni ufunge. Yaani ufilisike ule mtaji.
Kwa unanisaidiaje mganga? Hali yangu ni mbaya sana.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Nipo tayari kukusaidia na kusaidia. Sasa nakupatia dawa.
Ndiyo.
Dawa hizo ni za aina tatu. Kamata hii dawa. Hapana, kamata na kushoto. Umeiona hii dawa? Hii dawa ya kuoga. Utaweka kwenye maji na utaoga njia panda saa 6 usiku.
Mtaalamu, usiku.
Ndiyo, ukichelewa sana saa 7.
Ndiyo.
Kamata.
Na naitumia kwa siku ngapi?
Siku 3. Kamata na hii. Hiyo utaweka kwenye mafuta utakaokuwa unapaka. Kamata.
Na hii siku ngapi mtaalamu?
Siku 3.
Mafuta ya aina gani?
Unaopaka mwilini ukishatoka kuoga. Kamata dawa ya mwisho. Umeiona hii dawa?
Ndiyo.
Hii dawa utachimbia ofisini kwako kwenye kona 4. Kasongo ugaidaga.
Tiba yake ni shilingi ngapi?
Masharti ya hizo dawa. Nimekupatia dawa uondoke nazo. Ukiwa katika safari yako usigeuke nyuma wala kuongea na mtu yoyote njiani utakayokutana naye. Na ikatokea umebanwa na haja yoyote ile, iwe kubwa iwe ndogo, weka hizo dawa pembeni, zeni kamalize shida yako.
Ndiyo. Sawa.
Ukishamaliza chukua dawa yako, endelea safari.
Lakini mtaalamu, una uhakika mambo yangu yatanyooka?
Endapo kafata masharti utaona. Ndio.
Hali yangu ni mbaya sana. Je, hizi dawa zako ni siku ngapi tu zinaanza kufanya kazi? Na mambo magumu sana mtaalamu.
Ndani ya siku 3 ndo kama kwamba ndani ya siku 3.
Asante sana. Nimekuelewa. Na kingine, ni gharama gani kwa dawa zako hizi?
Na hizo dawa malipo yangu ni hapo hivi. Baada ya mafanikio ndipo utakuja kunilipa.
Haina shida. Asante sana.
Sawa, nenda gaidaga.
Usije ukageuka nyuma wala kuongea na mtu yote njiani. Moja kwa moja wewe na nyumbani. Kasongo oye! Ugali dagaa.
Yaani hapo shoga yangu hata sielewi tunafanyaje. Yaani hapa inabidi tujikaze tu, hatuna namna. Kwa sababu maisha ndo haya haya. Inabidi tu tupambane kwa kweli. Mwenzangu we, vipi Salma, mbona kunipita? Shoga yangu subiri kwanza. Afu sijakupa umbea sasa. Mwenzako Salimu kawachizi, umemfanyaje mtoto wa watu? Mbona uzungumzi jamani? Kuna jambo gani tena? Embu we Salma tusikilizane kidogo mwenzangu. Mbona hivyo? Mbona kuninunia shoga yangu? Kwani kuna shida? Shoga yangu siku hizi hatununiani, tunazungumza. Sawa shoga yangu. Sawa bibie. Afu Salimu mwenyewe huyo hapo.
Tausi ndege wangu, ndege wangu wa fahari, ndege umekwenda mbali, sasa umebaki mwenyewe. Wamepita watu wawili, wamekosa ufa. Salma we, Salma we jamani, eh. Tunda langu jamani, Salma. Sauma. Eh?
Sharifa! Sharifa!
Hawapo, wamesafiri.
Afadhali hata nimekuona.
Labda kama nikupe namba yao uwasiliane nao.
Nitashukuru, naomba unisaidie dada yangu, kuna matatizo yamejitokeza.
Haya, andika 07 6 02 03.
Nashukuru dada yangu.
Haya, pole.
Asante.
Haya.
Asante. Mungu wangu.
Mchungaji, habari za uzima?
Salama, Bwana asifiwe.
Amina.
Ndiyo, salama kabisa.
Mchungaji, nilikuwa na tatizo, nilikuwa naomba tukamwombee rafiki yangu. Amekuwa chizi ghafla, yani sielewi. Nimehangaika kila sehemu nimekosa msaada, ila najua msaada mkubwa naupata kwako. Sina mwingine wa kunisaidia mpaka sasa hivi.
Oh, kwa hiyo umesema amekuwa chizi ghafla tu, yani ghafla imetokea.
Ndiyo mchungaji, yani sielewi nifanye nini yani.
Okay. Sawa. Basi kuhusu hilo haina shida kwa sababu umemkimbilia Mungu. Unajua Mungu anasema yeye hakuna kitu ambacho anakishindwa. Kwa hiyo kwa sababu umemkimbilia Mungu kijana, hiyo haina shida. Basi twende tu, tunaweza tukaenda tukamuone huyo mtu ili tuone tunamsaidiaje, Mungu anamsaidiaje. Basi Mungu akubariki sana. Ngoja twende.
Halo.
Halo.
Sharifa.
Halo.
Nakusikia Sharifa.
Be.
Mwenzangu kuna matatizo.
Matatizo gani tena?
Yaani kakako kashakuwa chizi kabisa. Kuna sehemu nilikuwa nimetoka mjini, yani nimekuta yani mazingira yani ya kutatanisha. Yaani huwezi ukaelewa, nilikawa chizi kabisa. Sijui utanisaidiaje, hata sielewi.
Kakangu?
Ndio.
Salim?
Ndio.
Lini tena?
Mimi nakwambia wewe ache. Yaani kwa mimi juzi utanaye, yani hata sielewi, mimi hata sielewi. Yaani hata sielewi sijui nifanyaje yani hapa.
Sasa mimi niko mbali, niko Tabora huku. Kwani huko kwani si mwenyekiti si yupo?
Mwenyekiti yupo.
Sasa nilikuwa naomba unisaidie umpeleke japo kwa mwenyekiti, mfunge hata kamba jamani.
Sharifa, labda niwatumie tu watu wafanye juu chini. Tumpe kwa mwenyekiti. Maana hata sielewi kabisa. Basi sasa nitafanya jinsi ilivyokuwa.
Sawa, asante sana, na mimi naweza nikaja sasa kesho au kesho kutwa jamani.
Fanya hivyo uje, yani nakwambia kakako ukimwona ni utalia. Yaani utalia hata sielewi kilichomkuta.
Basi tuna mbili, mimi najisikia vibaya, unajua ndo kakaangu aliyebaki huyo.
Basi haina shida.
Haya.
Basi sawa. Karibu.
Sasa hizi
Salama. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Yes, amina. Habari ya sasa hivi?
Salama.
umewakuta?
Yaani ndio nimetoka sasa hivi hapa mnapofika nimetoka kuongea na simu. Kuna matatizo yamejitokeza, sijui dakika ndio nani huko Tabora. Matatizo yamejitokeza. Ah, hata sielewi yani kila kishachanganyika hata sielewi ni hapa mimi.
Ndo nimekuja na mchungaji amuombee Salim.
Sawa, fanya hivyo mchungaji maana
Sasa hapa hawapo, Salim mwenyewe hatujui yuko wapi. Hapa inakuwaje mchungaji?
Wewe mtu mwenyewe yuko wapi?
kwa kweli mwenyewe nimekuja hapa, nimeita mpaka nimechoka. Kuna jirani katokea, kanipa namba yake, ndio nimepigia dada yake anielekeza nende kwa mwenyekiti. Ndio.
Sawa. Sasa kwani ilitokea tokaje mpaka akawa chizi?
Mimi sielewi.
Mchungaji. Salim mimi nilikuwa nimekaa naye. Yaani haikuwa chizi ghafla tu, nilikuwa nimekaa naye kaondoka na naingia hivi kona namkuta kashakuwa chizi. Yaani sielewi ilikuwaje.
Ah, okay.
Yaani ndani ya dakika 2 tukuja kumuona tayari kashakuwa chizi.
Haya mambo yanawezekana tu kwa Mungu. Haya mambo angekuwepo yeye mwenyewe ingekuwa ni vizuri, kwa sababu unajua hata kama unafanya maombezi ingekuwa vizuri hata huyo mtu angekuwepo, ingekuwa ni vyema zaidi. Sasa kama mtu mwenyewe hayupo itakuwaje?
Hapo mchungaji, ndo maana nilipokuta pale nikakwambia tuende nyumbani kwao, nilijua tu lazima atakuwa huku kwa sababu sijaonana naye toka jana jioni.
Oh.
Ndio.
Eh?
Yaani mimi naona hapa swala limeshakuwa zito. Yaani sielewi, bora hata tungemkuta angalau hata dada yake. Mimi hata sijui kapigwa na nini yani. Si huyo hapa mtu mwenyewe.
Dada we!
Ndio huyo hapa mchungaji.
Salifa!
Salim, mtumishi huyu tumemleta mtumishi akuombee mtumishi. Ndio huyo hapa, tusaidie kumwombea mchungaji.
Mtu mwenyewe ndio huyo hapo.
Ndio huyo hapa mtumishi. Salim. Salim.
Kidogo hapo. Ase bwana, Mungu akubariki sana bwana. Nikupe hela yako hii. Hii hapa bosi. Simu yangu inaita huko. Cheki vijana walivyoharibikiwa jamani. Sasa yani jamani, mpaka umwambia mpaka mtumishi wa Mungu. Aisee kweli.
Kuna nini mtumishi? Salim.
Kama mtu mwenyewe ndio huyo hapa, hapana bwana.
Kwa nini mtumishi?
Ah ah.
Mtumishi.
Hapana.
Msaidie, hii ndo kazi ya Mungu mtumishi.
Niache.
Mtumishi tusaidie, amekuwa chizi ghafla mtumishi.
Hapana.
Mtumishi.
Dada we!
Mtumishi.
Hapana, niache.
Salim.
Ase.
Mtumishi, shida nini mtumishi? Tusaidie mtumishi.
Niache. Niache bwana, niache.
Sina msaada mwingine mtumishi. Mtumishi ndo akusaidia mtumishi. Mtumishi.
Dada! Salifa! Salifa eh! Dada, dada! Dada! Hey! Hey! Salifa! Iganda wapi? Yeah.
Dada.
Kumbe umesimama hapo. Vipi mdogo?
Safi, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Si jambo, umekuja saa ngapi?
Ndio nimefika tu hapa, nimechoka.
Mbona hata ugongi hodi?
Nimekuja muda si mrefu. Vipi, mnaendeleaje?
Si hatu jambo, sijui wewe.
Naomba maji kwanza ninywe.
Vipi lakini mdogo wangu?
Ah, sisi tunashukuru Mungu.
Mnaendeleaje?
Ah, tujambo.
Baraka yuko wapi?
Baraka toka ameenda shule mpaka sasa hivi hajarudi.
Natoka kwa shehe.
Kwa shida kuna nini?
Ah, mdogo wangu nilioyaona ni makubwa.
Mbona siku ile mbona unatutisha tena?
Tena makubwa makubwa haswa. Hii nyumba ya moto. Ya moto, mimi humu ndani sijui kama nitakaa. Yaani mimi bora tu nikakae kule kuliko ustazi. Maana humu ndani kuna vimbweka. Jana usiku ustazi kaja kunithibitishia na macho yangu mawili, nimemuona bibi niende huko nyuma anawanga.
Kwa hiyo wewe jana ulilala kwa ustazi au ulikuwa kwa sijakuelewa?
Nimelala kwa ustazi. Mimi ndio maana humu ndani nakwambia sitaki kuja. Sitaki kurudi huku nyumbani kwa sababu masuala yenyewe ndo kama haya. Mimi ni bora nikakae tu kwa shehe.
Eh. Naona kwa shehe siku hizi pamechangamka, au usitafute sababu hapo. Kwa hapo unaponiambia hapo umetoka ustazi.
Nimetoka kwa ustazi. Na ndio nataka nichukue nguo zangu niende kwa ustazi.
Umeshaanza kuchangamka. Kwa hiyo sisi tunaokaa humu ndani sisi sio watu sasa.
Jana. Mimi ninachokwambia
Yaani hapa mimi ninavyoona wewe unatafuta tu sababu ya kwenda kwa shehe. Sasa kuangiwa uangiwe wewe tu. Mbona sisi hatuangiwi?
hapa mimi nimeona.
Afu wewe hapo dada nishakuona umeshapenda, umeshampenda wewe ustazi sijui kakuloga.
Nisikilize basi ninavyokuambia Zuu. Hii nyumba ya moto, mimi ngoja tu nikakae kwa shehe. Humu vitu nilivyoviona ni vya ajabu, unisikilize mimi.
Yaani wewe usitafute sababu ya kuhama tu hapa nyumbani.
Tunaanza tena kufuatiliana.
Mimi ndio maana nakwambia hivi, usitafute tu sababu ya kuhama hapa nyumbani.
Tunaanza tena kufuatiliana.
We kama unahama usingizie sijui nyumba, sijui vibwenga, sijui vinini. Wewe sema tu mimi mwenzetu tunahama hapa nenda kwa ustazi tujue moja.
Kwa hiyo niamini maneno niliyokuambia.
Sawa, ningekuamini. Au uko kwa shehe unapong'ang'ania unang'ang'ania nini kwa shehe? Sisi mbona hatuendi kwa shehe?
Ngoja ninyamaze.
Eti kwa ustazi tutaona na huyo ustazi wako.
Mungu wangu.
Karibu shogangu.
Asante.
Naona umechoka mwenyewe.
Mzima.
Ah, niko poa, namshukuru Mungu.
Shoga, kilichonileta hapa.
Hebu nikae vizuri.
Unamjua mkaka fulani hivi? Lakini yani kwa jina anaitwa, nasikia anaitwa Salimu.
Salim, Salim. Namjua, namjua.
Kaka we. Kilichomkuta.
Kipi?
He. Siku aliniibia.
Ka sema kia Mungu.
Kweli sasa mimi nitakuja nikuongopee.
Ehe.
Kaniibia, nilikuwa naenda zangu kliniki. Katika harakati za kumkimbiza aka mbele.
Ndiyo.
Kukata kona tunakutana na bibi yule.
Bibi gani?
Amesuka vilasi hivi.
Bibi niende?
Ehe, huyo huyo.
Makubwa.
Sasa katika kukutana naye, si ndo ana mkoba wetu.
Ndiyo.
Tukamuomba akatugeia. Yakaisha. Nyuma sasa huko. Yule kaka chizi.
Kawa chizi. Sema haki ya Mungu.
Ndio hivyo nakwambia, yule kaka chizi.
Pole kwa shogangu kwa yaliyokukuta, ila ya kwangu mama ni mazito.
Ehe. Jipya lipi tena?
Si mume wangu.
Kafanyaje? Niambia kwanza nikae vizuri mimi.
Shoga yangu. Mume wangu ananiambia kwamba sasa hivi sijui nyumba yetu ina jini mfilisi sijui.
Wewe, hem niambie.
Hey. Anataka niletee mganga, anasema sijui yeye anasema shehe, ila mimi na wasiwasi ni mganga. Anataka sijui ajichimbue nini amesema sijui ilizi sijui vitu gani. Mimi ndo hata sielewi hapa nilipo shoga yangu.
Ah, we dada we. Pamoto hapa kwenu eh?
Mama.
We.
Mama. Yaani sijui nani kamshauri mume wangu kuingia kwa masuala ya uchawi na uganga. Mimi naogopa sasa kanitoa kafara mimi jamani.
Waganga nini? Na bado sijakuloga wewe. Nini wewe? Yaani mambo haya.
Nini tena? Nakwambia hivi, mambo ya waganga Waganda, Uganda, Kenya na Burundi.
Shoga.
Wewe kwako kwangu,
Jamani, mimi ngoja niwaache.
kwako kwangu.
Basi mtulie, mbona unataka unizalilishe?
Siagi hata kwa.
Na nachokisema mtaalamu lazima haje na chochote nataka mimi lazima nifanye. Maisha gani haya tunaoishi? Wewe unapenda mimi ninavyolewa?
Na mimi nachokisema, mtaalamu akija sibaki humu ndani. Asipokuja tutaendelea kuishi maisha ya amani na furaha.
Na mimi asipokuja nitaendelea kulewa hivi hivi, tuishi maisha ya kimaskini every day every time.
Wewe umeamua kwenda kwa mganga kwa mapenzi yako mwenyewe, si ndio? Basi mimi hapa kwako nitaondoka. Upo. Kwetu sijachinja, sijaua. Upo. Naondoka tena, naomba nipe nauli sasa hivi baba watoto. Nipe nauli sasa hivi niondoke.
Sasa
Sina muda wa kuletewa waganga humu waje nitoe kafara. Mimi sina mtoto hata mmoja, wewe uogopi?
nasema hivi, mimi sina mwanaume, mimi sina nimekuwa wewe. Sasa nasema hivi, hapa ondoki mtu na mganga atakuja, afu na pombe nitaendelea kulewa.
Ah?
Kwa ajili ya faida yetu mimi na wewe. Unataka
Faida ya pombe? Wewe una kichaa wewe. Bado niletee waganga, bado unywe pombe hapa, bado tunadaiwa madeni. Wewe una akili gani lakini wewe?
nisipotafuta nitatafutwa.
Naenda kwetu.